الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: هذه المسائل الأربع يجب أن تتعلمها بالتفصيل. هذه المسائل الأربع يجب أن تتعلمها بالتفصيل. Masala haya manne ni lazima ujifundishe kwa tafsil, kwa upambanuzi. Hal min dalilin ala ma qalahu sheikh, je, kuna dalili yoyote kwa haya aliyoyasema shekhe, yani Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, kwamba ni lazima kujifundisha masala haya manne? Je, kuna dalili yoyote? Inna hadhihi almasail alarba yajibu alaina taallumuha, wa huwa wa'adana annahu la yaqulu shay'an illa bidalil, fa aina ad-dalilu? Haya masala manne ambayo ni wajibu juu yetu kujifundisha, na ametuahidi kwamba yeye hasemi jambo lolote isipokuwa kwa dalili. Fa aina ad-dalil, iko wapi dalili ya haya? Qal ad-dalilu ala dhalik qawluhu ta'ala bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا، هذه هي المسألة الأولى، العلم. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala illa alladhina amanu, يقول الشيخ الفوزان حفظه الله هذه هي المسألة الأولى, hii ndiyo masala ya kwanza ambayo ni wajibu kujifundisha al-ilm. Lianna al-imana la yakunu illa biilmi, kwa sababu imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu. Wa huwa ma'rifatu Allahi azza wa jalla wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dini al-islami bil adilla. Na ilmu ni kumjua Allah azza wa jalla na kumjua mtume wake na kuijua dini ya Kiislamu kwa dalili. Kwa hiyo hiyo ndiyo dalili ya kwanza ya ilmu, illa alladhina amanu. Yaqul lianna al-imana la yakunu illa biilmin, imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu. Ilmu ni kumjua Allah azza wa jalla na kumjua mtume wake na kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Kwa hiyo kama mtu hana ilmu hawezi akaamini, hawezi akawa na imani bila kuwa na ilmu. Almas'alatu thaniya, dalili yake waamilu salihat. Mas'ala ya pili ambayo ni al-amalu bil ilm, kuitumia na kuitekeleza ilmu. Dalili yake waamilu salihat. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, hadha al-amalu bil ilm, hii ndiyo kuitekeleza ilmu. Alladhina illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafanya amali njema. Hadha huwa al-amalu bil ilm, hii ndiyo kuifanyia kazi ilmu na kuitekeleza ilmu. Baada ya mtu kujua, halafu anaitekeleza ilmu yake kwa kufanya amali njema. Kwa hiyo dalili ya masala ya pili, wa amilu salihat. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, dalili yake watawasau bilhaqi. Mas'ala ya tatu ni ad-da'watu ilayhi, kuilingania ilmu. Dalili yake Watawasau bilhaqi, wakahusiana kushikamana na haki. Fahadhihi da'watu ila alilmi wal amal, hii ndiyo da'wa kuilingania ilmu na kuitekeleza ilmu. Almas'alatu rabi'a, watawasau bisabri ala aladha fi sabili ad-da'wati ila alilmi wal amal. Mas'ala ya nne ni as-sabru ala al-adha fihi, kusubiri na kuvumilia maudhi katika jambo hili. Sasa dalili yake watawasau bisabri ala al-adha fi sabili ad-da'wati ila al-ilmi wal amal, wakahusiana kusubiri maudhi katika njia ya da'wa kuilingania ilmu na amal. Kwa hiyo dalili ya masala ya nne ambayo ni as-sabru ala al-adha, qauluhu ta'ala watawasau bisabri, wakahusiana kusubiri ala madha? Ala al-adha, kusubiri maudhi katika njia ya da'wati ila al-ilmi wal amal. Faqauluhu subhanahu wal asri, alwawu wawu al-qasam. Wal asri, ile wau iliyo katika wa wal asri ni wau al-qasam, yani naapa kwa zama hizi za al-asri, ni wau al-qasam. Al-qasam kuna kuapa kwa fi'li uqsimu billah, na kuna kuapa badala ya fi'li hurufu al-qasam, alwawu walba min hurufi al-qasam, wallahi, tallahi. Wal asri alwawu wawu al-qasam. Wal asri ismun muqsamun bihi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasra. Hii hapa ni qawaid, anaelezea Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah baadhi ya qawaid. Anasema wal asri ismun muqsamun bihi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasra ila al-asri. Asri ndiyo muqsamun bihi, lililowapiwa, na hii ni majrur na alama ya jarri yake ni kasra adh-dhahira. Wal asri. والمراد به، المراد بالعصر الوقت والزمان، wakati na zama zile za al-asri. Aqsama Allahu ta'ala bizamani walwaqti wa huwa makhluqun, Allah ameapa kwa zama na wakati wal asiri, wa huwa makhluqun, na wakati umeumbwa, wakati umeumbwa kama viumbe vingine. Wallahu jalla wa ala yuqsimu bima shaa min alkhalqi, na Allah jalla wa ala anaapa kwa anachokitaka katika viumbe. Allah anaapa kwa anachokitaka katika viumbe, na ndio maana ameapa kwa usiku, akaapa kwa jua, akaapa kwa dhuha, wadhuha, akaapa kwa usiku, walleili idha saja, akaapa kwa mchana, wannahari idha tajalla. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa anachokitaka katika viumbe vyake. Wal makhluqu la yuqsimu illa billah, na kiumbe haapi isipokuwa kwa Allah. Kiumbe haruhusii kuapa isipokuwa aape kwa Allah. Wallahi, billahi, tallahi, aape kwa Allah. Uqsimu billah. Kiumbe haruhusii kuapa kwa vitu alivyoviapia Allah subhanahu wa ta'ala, akasema wal asri, nitakulipa pesa zako. Kiapo hicho hakifai kwa mwanadamu. Kiumbe haapi kwa vitu, kiumbe anaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, au moja katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbil Kaaba. Lakini huwezi ukaapa kwa hivi vitu alivyoviapa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahari, nitakutembelea kesho, hakuna kiapo hicho. Idhan walmakhluqu la yuqsimu illa billah, wallahu la yuqsimu illa bishay'in lahu ahammiya, na Allah haapi isipokuwa Kwa kitu ambacho kina umuhimu. Allah haapi isipokuwa kwa kitu ambacho kina umuhimu. Wa fihi ayatun min ayatihi subhanahu wa ta'ala, na ndani yake kuna aya alama katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha zamanu fihi ibra wa lahu ahammiya, zama hizi wakati huu wa alasiri una mazingatio na una umuhimu. Kwa hiyo kila kitu alichokiapia Allah subhanahu wa ta'ala kina umuhimu wake. Kwa hiyo Allah ameapa kwa al-asri kuonesha umuhimu wa wakati huu wa al-asri. Yaqul walidhalik aqsama Allahu bil-asri wa bil-layli idha yaghsha wa aqsama bil-dhuha. Kwa hiyo ndio Allah ameapa kwa al-asri, akaapa kwa usiku ukiingia ukifunika kila kitu. Wa aqsama bidhuha, akaapa kwa dhuha wakati wa dhuha asubuhi. Amma almakhluqu fa innahu la yuqsimu illa billah, ama kiumbe hakiapi isipokuwa kwa Allah. Wala yajuzu lana an nahlifa bighairi llah, wala haijuzu kwetu kuapa kwa asiye kuwa Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llah faqad kafara au ashraka. Mtume anasema mwenye kuapa kwa asiye kuwa Allah amekufuru au amefanya ushirikina. Hii au ni shakku min arrawi, shakku min arrawi. Aidha Sheikh Mtume alisema faqad kafara au alisema faqad ashraka, sio alisema yote mawili au hii ni shakku min arrawi. Idhan man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, mwenye kuapa kwa asiye kwa Allah huyu amekufuru au amefanya ushirikina. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man kana halifan falyahlif billah au liyasmut, anayetaka kuapa basi aape kwa Allah au anyamaze, asiape kwa kitu kingine kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna kuapa kwa malaika, hakuna kuapa kwa mtume, hakuna kuapa kwa kiumbe chochote. Kuapa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anaapa kwa chochote katika viumbe vyake alivyoviumba. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, fallahu yuqsimu bima shaa, Allah anaapa kwa anachokitaka. Wala yuqsimu illa bima lahu ahammiya wa fihi ibra, na haapi isipokuwa kwa kitu ambacho kina umuhimu na kina mazingatio. Ma hiya alibratu fi hadha zaman, ni mazingatio gani yaliyoko katika zama hizi, yani wakati huu wal asr. Ma hiya alibratu fi hadha zaman, ni mazingatio gani yaliyopo katika zama hizi? Yaqulu Sheikh, alibaru adhima, mazingatio ni makubwa yaliyopo. Taaqubu al-laili wan-nahar, kupishana usiku na mchana. Wataqarudhuhuma, na kubadilishana kwao. Hadha ya'khudhu min hadha wa hadha ya'khudhu min hadha, huyu unachukua kwa huyu na huyu anachukua kwa huyu. Usiku unachukua katika mchana na mchana unachukua katika usiku. Ili kupishana usiku na mchana kuna mazingatio makubwa. Wataqarudhuhuma, na kubadilishana kwao, unakuja usiku, usiku unaondoka, unakuja mchana, wa hakadha. Hii ina mazingatio makubwa. Yatulu hadha wa yaksuru hadha, huu unakuwa mrefu na huu unakuwa mfupi. Mara nyingine usiku ni mrefu kuliko mchana, mara nyingine mchana ni mrefu kuliko usiku. Taaqubuhuma ala hadha an-nidham al-ajib alladhi la yatakhallaf wala yataghayyar, kupishana huku kwa mpango huu wenye kushangaza ambao hautakhallaf wala haugeuki, ni hivi hivi.
Allah anasema waja'alna al-layla wan-nahara ayatain famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu adada as-sinina wal-hisab. Kwa hiyo kuna mazingatio makubwa katika hii taaqubu al-layli wan-nahar. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, hadha dalilun ala qudrati llahi subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ma yajri fi hadha alwaqt, kisha yanayopita katika wakati huu, min alhawadith, matukio, walkawarith, na majanga, walmasaib wa min almasaib, na misiba, wa min an-ni'am, na katika neema, wa min alkhairat, na khairi. Ma yajri fi hadha alwaqti hadha min alibar, yanayopita katika wakati huu, hii pia ni katika mazingatio. Katika wakati huu wa mchana na usiku kuna neema nyingi zinazotokea, kuna misiba mingi inayotokea, kuna matukio mengi, kuna majanga mengi, bali kuna na kheri zinazotokea. Kwa hiyo haya yote ni mazingatio kwa wanadamu. Wakadhalik fa inna al-laila wan-nahara majalun lil'amali salih, usiku na mchana ni fursa na ni wakati wa amali njema. Qala ta'ala wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkar au arada shukura, yeye ndiye aliyejalia usiku na mchana khilfa, yani vinapishana, yataaqaban, yakhlufu hadha hadha, liman arada an yadhakkar, kwa anayetaka kupata maonyo, au arada shukura, au akataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi baadhi alqiraat liman arada an yadhkura. عندكم أن يذكر أو يذكر؟ يذكر. Hii basi kairudisha tena ile ile, kwa sababu kataja aya liman arada an yadhakkara au arada shukura, thumma qala fi ba'd alqira'at liman arada an yadhakkara, tena mara pili an yadhkura. Hadha huwa sahih. Katika nuskha yangu kairudisha hiyo hiyo qiraa cha kwanza. Idhan liman arada an yadhkura. Fallailu wan-naharu kasbun adhimun liman istaghallahuma fi ta'ati Allahi azza wa jalla. Usiku na mchana kuna pato kubwa, chumo kubwa kwa anayechukua, yani kwa anayetumia nyakati hizo katika taati Allahi azza wa jalla, katika kumtii Allah azza wa jalla, anapata pato kubwa mwenye kutumia vizuri mchana wake na mwenye kuutumia vizuri usiku wake katika taa ya Allah azza wa jalla. Wa majalul amal huwa al-lailu wan-nahar, fursa na wakati wa amal ni usiku na mchana. Ma indaka ghairu al-laili wan-nahar, huna wewe isipokuwa usiku na mchana, ndiyo muda na ndiyo wakati wa amali njema. Idhan huma majalul amal walkasbi at-tayyib lid-dunya wal-akhirah, usiku na mchana ndiyo wakati wa amal na ndiyo wakati wa chumo zuri la ulimwenguni na akhera. Fi llaili wan-nahar ibar wa fawaid. Kwa hiyo katika usiku na mchana kuna mazingatio na kuna faida nyingi. Lidhalika aqsama Allahu bil asri, kwa hiyo ndiyo maana Allah akaapa kwa al-asri, kwa sababu ya mazingatio mengi na faida nyingi zilizomo katika nyakati hizi za usiku na mchana. Ma huwa jawabu al-qasam? Ni nini jawabu al-qasam? Qasam Ina jawabu. Ukiapa kuna jawabu ya kile kiapo. Ukiapa kiapo chochote kuna jawabu yake. Sema wallahi, wallahi nini? Wallahi nini? Sasa hicho utakachokiapia ndiyo jawabu alqasam. Wallahi nitakulipa pesa zako. Hii ndiyo sasa, hii ndiyo inaitwa jawabu alqasam, jawabu ya kile kiapo cha wallah. Kwa hiyo hapa anasema fi qawlihi ta'ala wal asri, ma huwa jawabu alqasam? Ni ipi jawabu alqasam? Huwa qawluhu innal insana lafi khusr. Jawabu alqasam ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, hakika kila mwanadamu yuko katika hasara. Hii ndiyo jawabu alqasam, innal insana lafi khusr, hakika kila mwanadamu yuko katika hasara. Yaqul al-insanu jami'u bani adam lam yastathni ahadan. Insan ni wanadamu wote. Al katika insan ni al liljins, wanasema al ya jins, kila mwanadamu. Kwa hiyo wanadamu wote, walam yastathni ahadan, hakumtoa yoyote katika hukumu hii. Allah hakumvua wala hakumtoa yoyote, la almuluk wala alruasa wala alaghniya wala alfuqara wala alahrar wala alahrar wala alabid wala aldhukur wala alinath. Si wafalme, si maraisi, si matajiri, si mafakiri, si waungwana, si watumwa, si matajiri, si wanaume, si wanawake, wote wanaingia. Faal fil insani lilistighraq, al katika insan, qauluhu ta'ala innal insana, al lilistighraq, yani kumaliza kila mwanadamu anaingia. Ay kullu bani adama fi khusrin, maana yake kila mwanadamu yuko katika hasara. Ay fi khasara wa halak, yuko katika hasara na maangamivu. Idha dhayau hadha alwaqta athamin, wakiupoteza wakati huu wenye thamani. Kila mwanadamu atakuwa katika hasara akiupoteza wakati huu wenye thamani. Wastamaluhu fi ma'siyati llah, wakautumia wakati katika maasi ya Allah. Wa fima yadhurruhum, na katika mambo ambayo yanawadhuru. Watakuwa katika hasara ikiwa watautumia wakati katika maasi ya Allah na katika mambo ambayo yatawadhuru, hapo watakuwa katika hasara na maangamivu. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa hadha alwaqtu alladhi huwa rakhisun inda kathirin minan nas yatulu alayhim alwaqt yamallun wa yaqulun nuridu qatla alwaqti. Asema wakati huu ambao ni rahisi kwa watu wengi, yatulu alaihim alwaqt, wakati unakuwa mrefu kwao, yamallun, wanasinywa, wayakulun, na wanasema nuridu qatla alwaqti, tunataka kuua wakati. Kwa hiyo yatuna bilmulhiyat, wanaleta vitu vya kupumbaza, au yusafiruna lilkharij, au wanasafiri kwenda nchi za nje, liqadai lutlati walwaqti, kwa ajili ya kumaliza utla na wakati. Mtu anakwenda livu kwa ajili ya kumaliza wakati wake kwenye mambo ya anasa. Au yadhhakun wa yamzahun liqat'i alwaqt, au wanacheka wanafanya mzaha kwa ajili ya kumaliza wakati. Fahaulai alladhina qata'uhu wa dayya'uhu sayakunu khasaratan wa nadamatan alayhim yawm alqiyama, hao walioumaliza wakati huu wakaupoteza wakati wao, itakuwa ni hasara na itakuwa ni majuto kwao siku ya Kiyama. Mtu anamaliza wakati wake Kwa kuingia katika holi kwenda kucheka tu, watu wanachekesha, anaingia kucheka tu mwanzo mpaka mwisho, watu wanacheka mpaka anatoka, anatoa pesa zake, anakwenda kuangalia vichekesho. Vichekesho mwanzo mpaka mwisho, masaa mawili acheka tu mpaka akitoka mbavu za muuma kwa kucheka. Amekwenda kumaliza wakati wake kwa mambo ya kijinga. Huu ni ujinga. Sasa sema hawa watakwenda kujuta siku ya Kiyama, kwa sababu wameumaliza wakati wao kwa mambo ambayo ya kijinga, mambo yasiyo na faida yoyote kwao. Kucheka kuna faida gani? Mtu anaingia anatoa pesa shilingi 500 sijui nini, anakwenda kuangalia vichekesho. Anakwenda kuangalia majuto. Hayo hayo majuto anaomwangalia ndiyo majuto ya siku ya Kiyama. Huyo huyo majuto huyo, yeye atakwenda kujuta majuto mwenyewe, na huyo anayekwenda kumwangalia majuto atajuta pia siku ya Kiyama. Wa huwa masdaru saadatihim law hafadhu alayhi, wakati ndiyo chanzo cha furaha yao lau wangekuwa wanauhifadhi wakati. Kwa hiyo jambo la kusema mtu nakwenda kupoteza wakati, nakwenda kupoteza wakati kwa kucheza dhumna, nenda kupoteza wakati kwa kucheza keram, Muislamu hafai kusema maneno hayo. Vipi utaupoteza wakati wako? Wakati ndio umri, wakati ndio umri wako unavyoupoteza. Kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah, yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, waqtu al-insani huwa umruhu fil haqiqa, wakati wa mtu ndio umri wake kwa hakika, ule wakati ndio umri. Kwa hiyo ukipoteza wakati ndio unapoteza umri wako bure bila faida yoyote. Fajami'u bani adama fi khasaratin wa halak illa man ittasafa bi arba'i sifat. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Kwa hiyo fajami'u bani adama fi khasaratin wa halak, wanadamu wote watakuwa katika hasara na maangamivu, illa man ittasafa bi arba'i sifat, isipokuwa waliosifika kwa sifa nne. Hiya al-ilm wal-amal wad-da'watu ila Allah was-sabru 'ala al-adha. Waliosifika kwa sifa hizi nne hawatakuwa katika hasara wala maangamivu. Ndio Allah akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Hawa Allah amewatoa katika hasara na maangamivu, waliosifika kwa sifa hizi nne: alilmu walamal, na utekelezaji wa ilmu, wad'awatu ila Allah, na kulingania kwa Allah, wasabru ala aladha, na kusubiri juu ya maudhi katika jambo hili la ilmu. Kwa hiyo waliosifika kwa sifa hizi nne hawako katika hasara wala maangamivu. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, faman ittasafa bihadhihi sifati al-arba naja min hadhihi al-khasara, mwenye kusifika kwa sifa hizi nne ataokoka na hasara hizi au hasara hii. Thumma qala wala yumkinu al-imanu billahi illa bililmi alladhi huwa ma'rifatu Allah, haiwezekani kumwamini Allah isipokuwa kwa kujua, kujua ambako ni kumjua Allah. Illa alladhina amanu, hii ndiyo sifa ya kwanza. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Na imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu. Wal ilmu huwa ma'rifatullah, ilmu ambayo ni kumjua Allah. Wa amilu salihat, sifa ya pili, Wa amilu salihat, na wakafanya mambo mema. Illa alladhina amanu Wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafanya mambo mema. Ay amilu al-a'mal as-saliha min wajibat wa mustahabbat, waliofanya amali njema ambazo ni wajibat, mambo ya wajibu wameyafanya, wa mustahabbat, na mambo ya sunna. Fastaghallu waqtahum bi'amali salihat bima yufiduhum fi dinihim wa dunyahum. Fastaghallu waqtahum, wakautumia wakati wao biamali salihat, kwa kufanya amali njema, bima yufiduhum fi dinihim wa dunyahum, kwa mambo ambayo yatawapa faida katika dini yao na dunia yao. Hatta al-amala lidunya fihi khair, hata kazi kwa ajili ya ulimwengu kuna kheri ndani yake. Wa fihi ajrun, na kuna thawabu. Idha qasada bihi listi'anata ala taa, akikusudia kwa kazi hiyo ya kilimwengu kupata msaada juu ya taa. Mtu anafanya kazi yake ya halali ya kilimwengu kwa nia ya kupata msaada ya kufanya taa, apate chakula ili apate nguvu za kufanya taa, anapata thawabu kwa kazi ile ya halali. Fakaifa bil amali bil akhirah, vipi kufanya amal kwa ajili ya akhira? Ni kwamba ajri ni kubwa zaidi na khairi ni nyingi zaidi. Almuhimu annaka la tudayyi alwaqta, muhimu ni kwamba wewe usipotezi wakati, bal tastamiluhu fi shay'in yufiduka wa yanfa'u, bali utumie wakati wako katika jambo ambalo litakupa faida na litakupa manufaa yako, aidha katika dini yako au katika dunia yako. Sifa ya tatu, watawasau bilhaqi. Sifa ya tatu ya wale ambao wataokoka na hasara, watawasau bilhaqi, wakahusiana kushikamana na haki, ay amaru bilma'ruf, wakaamrisha mema, wanahau anil munkar, wakakataza munkar, wada'u ila Allahi azza wa jalla, wakalingania kwa Allah azza wa jalla, waallamu alilma an-nafi', wakafundisha ilmu yenye manufaa, wanasharu alilma wal khaira fi nnas, wakaeneza ilmu na khairi kwa watu. Asbahu du'atan ila Allahi azza wa jalla, wakawa ni duat, walinganizi wa Allah azza wa jalla. Hiyo ni sifa tatu. Watawasau bisabr, wakahusiana kusubiri, ay sabaru ala ma yanaluhum, wakasubiri kwa hayo yatakayowapata katika maudhi. Wasabru fi lugha alhabs, sabr katika lugha ni habs, kuzuia. Walmuradu bihi huna habsu nafsi ala taati llah, ni kuizuia nafsi juu ya taa ya Allah, ndiyo maksudio ya asabr huna. Habsu nafsi ala taati llah, kuizuia nafsi juu ya kutekeleza taa ya Allah. Wa huwa thalathatu anwa, asabru iko sampuli tatu. Alawwal sabrun ala taati llah, athani sabrun an maharimi llah, athalith sabrun ala aqdari llah. Hizi ni sampuli tatu za sabr. Ya kwanza kusubiri juu ya taa ya Allah. Taa ya Allah yahitaji kusubiri. Taa ya Allah yahitaji kusubiri. Sio mchezo mtu kuamka alfajiri akaacha rumu yake nzuri, rumu yenye AC, ina mafeni matatu, ina AC, ina kila kitu cha starehe ndani, godoro zuri, godoro sijui 100,000, kitanda 200,000, ile bedsheet 500,000. Kuna watu wanalala vitanda namna hiyo. Mke mzuri akaacha kitanda chake akaenda kusali sala alfajiri, sio mchezo. Nataka subra kubwa, nataka subra kubwa sana. Na ndio maana wale matajiri wale Wale matajiri wale wenye uwezo mkubwa hawaonekani katika swala za alfajiri. Waonekana humo? Hawaonekani. Sio mchezo taa ya Allah. Sabrun ala taati Allah, kusubiri juu ya taa ya Allah. Athani sabrun an maharimillah, kusubiri kuacha mambo aliyoyaharamisha Allah. Mambo aliyoyaharamisha Allah yahitaji subra kubwa sana. Kuacha mambo ya haramu kunahitaji subra. Athalith sabrun ala aqdarillah, kusubiri juu ya kadari za Allah, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakadiria pia yanahitaji subra. Misiba, matatizo, shida, yote haya ni aqdarullah, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye kutia uchungu yanahitaji subra. Na ndio maana wenye kusubiri wana ajiri kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, falawwal, akielezea ile ya kwanza, sabrun ala ta'ati llah, kusubiri juu ya kutekeleza taa ya Allah. Lianna an-nafsa turidu al-kasal wa turidu ar-raha, nafsi inataka uvivu, nafsi inataka raha, nafsi inapenda uvivu, nafsi inapenda raha, inapenda usingizi, inapenda starehe. Fala budda an yusabbiraha al-insanu ala at-ta'a wa ala as-salah wa ala as-siyam wa ala al-jihad fi sabilillah. Lazima mtu aisubirishe nafsi yake juu ya taa, ailazimishe nafsi yake juu ya taa, juu ya sala, juu ya saum, juu ya jihadi fi sabilillah. Asiiwachilie nafsi yake kile inalotaka ifanye, la, ailazimishe nafsi yake ifanye taa. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nafsi mara nyingi inaamrisha maovu, mara nyingi nafsi inaamrisha maovu, haiamrishi mema. Kwa hiyo mtu anatakiwa ailazimishe nafsi yake, aifanyie jihadi nafsi yake juu ya taa. Vinginevyo akijilegeza, asipoilazimisha nafsi yake, nafsi itampeleka pabaya, kwa sababu nafsi inaamrisha maovu mara nyingi. Idhan fala budda an yusabbiraha al-insanu ala at-ta'a wa ala as-salah wa ala as-siyam wa ala al-jihad fi sabilillah. Lazima mtu ailazimishe nafsi yake juu ya taa, juu ya sala, juu ya siyam, juu ya jihadi fi sabilillah. Wa in kanat takrahu hadhihi al-umur, hata kama nafsi inachukia mambo haya, yusabbiruha wa yahbisuha ala ta'ati llah, ailazimishe nafsi yake na aifunge nafsi yake juu ya taa ya Allah. Wathani sabrun an maharimillah, kusubiri kuacha maharimillah, mambo aliyoyaharamisha Allah. يقول الشيخ حفظه الله: النفس تريد المحرمات والشهوات، nafsi inapenda na inataka mambo ya haramu na mambo ya matamaniwa. Innaha tamilu ilaiha, inayapenda mambo hayo nafsi inayapenda mambo hayo. Watanzau ilaiha, na inayaharakisha. Fala budda an yarbutaha wa yahbisaha anil muharramat, lazima mtu aifunge nafsi yake, aizuie nafsi yake na haya mambo yenye kuharamishwa. Wa hadha yahtaju ila sabr, jambo hili linahitaji subra, jambo la kuifunga nafsi na kuilazimisha nafsi kuacha mambo ya haram, isifanye mambo ya haram, Yahtaju ila sabr. Walaysa min as-sahl man'u an-nafsi 'ani ash-shahawati al-muharrama, si jambo jepesi kuizuia nafsi na mambo ya matamanio yenye kuharamishwa, sio jambo jepesi. Yaqulu Sheikh, man laysa indahu sabrun fa inna nafsahu tataghallabu alayhi, mtu ambaye hana subra nafsi yake itamghilibu, watajnahu ila almuharramat, itampelekea kwenye mambo ya haramu. Kama mtu hana subra, kama mtu hana subra, ile nafsi inamshinda na inampelekea kwenye muharramati. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ailazimishe nafsi yake na ajipambe na sifa hii ya subra ili kuizuia nafsi yake isifanye mambo ya haramu. Athalith, as-sabru ala aqdari llahi almu'lima, kusubiri juu ya qadari za Allah zenye kutia uchungu. Almasaib allati tusibu al-insana min mauti qaribin au daya'i malin au maradhin yusibu al-insan, misiba, matatizo yanayompata mtu, kifo cha ndugu yake, kupotelewa na mali, maradhi yanayompata mtu, hii yote ni aqdari llah, qadari za Allah zenye kutia uchungu. La budda an yasbira ala qada'i llahi wa qadari, lazima mtu asubiri hukumu ya Allah na qadari yake. La yajza wala yatasakhat, asilalamike wala asichukie qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal yahbisu lisana anin niyahati wattasakhut, bali auzuie ulimi na kuomboleza na kuchukia. Auzuie ulimi wake anapopata msiba, kifo cha mzazi, kifo cha mtoto, anatakiwa auzuie ulimi na niyaha. Niyaha ni ile kuomboleza. Kuomboleza nini? Kutaja yale mambo mazuri ya maiti, alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa akinifanyia kadha. Hii ndiyo niyaha. Uislamu umekataza mambo haya. Haya ni mambo ya kijahilia. Watu wa kijahilia ndio walikuwa na jambo hili la niyaha. Kwa hiyo auzuie ulimi na jambo la niyaha, kuomboleza, watasakhud na kuchukia. Wayahbisa nafsa, wayahbisu nafsa anil jaza, aizuie nafsi na kulalamika. Wayahbisu aljawariha an latmi alkhudud wa shaqqi aljuyub, azuie viungo na kujipiga makofi na kupasua nguo. Hadha huwa sabru ala almasaib, hii ndiyo kusubiri juu ya misiba na mitihani. Jahilia, watu waliokuwa kabla alislam walikuwa wanayafanya haya. Mtu akipata msiba anajipiga makofi, anachana chana nguo zake kwa sababu ya msiba, amefiliwa. Uislamu ulipokuja ukakataza na kuharamisha mambo haya. Kwa hiyo sabr, habsu nafsi ala taati llah wa habsu lisani ani niyahati wattasakhut wa habsu aljawarih an latmi alhudud wa shaqqi aljuyub. Hadha huwa sabru ala almasaib, hii ndiyo kusubiri juu ya misiba. Amma almaaibu fala yusbaru alaiha bal yatubu ila Allah wa yanfuru minha. Ama maaib, mambo ya aibu, maasiya, haya hayasubiriwi, bali yatubu ila Allah, bali mtu anatubia kwa Allah na anayawacha mambo haya ya aibu. Walakin inda almasaibi allati la dakhla laka fiha bal hiya min Allah azza wa jalla qaddaraha alayk ibtilaan wa imtihanan au uqubatan laka ala dhunubin fa'altaha. Lakini kwa hii misiba ndio mtu anafanya subra kwa misiba allati la dakhla laka fiha, ambayo wewe huna uwezo nayo. Bal hiya min Allahi azza wa jalla, Bali misiba hii inatokana na Allah azza wa jalla, qaddaraha alaik, ameikadiria kwako, ibtilaan wa mtihanan, kwa sababu ya kukupa mtihani na kukujaribu, au uqubatan laka ala dhunubin fa'altaha, au kwa sababu ya kukuadhibu kwa madhambi uliyoyafanya. Mitihani inakuwa ima ibtilaan wa imma uquba, ima inakuwa ni majaribio au ni adhabu kwa madhambi aliyoyafanya mtu. Kwa hiyo ibtila, yani misiba na mitihani, si moja kwa moja hii inakuwa ni majaribio peke yake, mara nyingine inakuwa ni uquba, adhabu kwa sababu ya madhambi aliyoyafanya mtu, kama fi qawlihi ta'ala, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, lolote lililokupateni katika msiba ni kwa sababu ya ilivyofanya mikono yenu. Wa ya'fu an kathir, na Allah anasamehe mengi. Kwa hiyo mara nyingine mtu anapata ibtila kwa sababu ya kuangaliwa, yasbiru am yakfur, atasubiri au atakufuru. Mara nyingine inakuwa ile mitihani ni kwa sababu ya madhambi aliyoyafanya mtu, ni adhabu ile. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, fa idha hasalat lilmuslimi musibatun fi nafsihi au malihi au waladihi au qaribihi au ahadin min ikhwanihi min almuslimin fa'alayhi bisabri walihtisab. Ukipatikana msiba wowote kwa Muislamu, msiba katika nafsi yake au mali yake au mtoto wake au ndugu yake au yoyote katika ndugu zake Waislamu, fa alayhi bisabri walihtisab, anawajibika kusubiri na kutaraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anawajibika kusubiri na kutaraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Hadha huwa as-sabr. يقول الشيخ هذا هو الصبر، hii ndiyo sabr, ndiyo kusubiri. Wa min dhalik as-sabru ala al-adha fi ad-da'wati ila Allah azza wa jalla, na ni katika hiyo subra kusubiri juu ya maudhi katika da'wa, ulinganizi wa Allah azza wa jalla. Fa inna hadha min al-masaib, hii ni katika masaib anayoyapata yule daia. Fa alayka an tasbira, ni juu yako kusubiri, ala ma talqa min al-adha fi sabili al-khair, kwa yale unaoyakuta katika maudhi katika njia ya kheri. Kusubiri juu ya adha fi da'wati ila Allah, ulinganizi wa Allah ni katika ibada, na kila ibada ina mitihani yake. Kwa hiyo jambo la da'wa pia lina mitihani kwa wale duati ila Allah. Kwa inavyotakiwa kwa daia asubiri kwa maudhi yoyote anayoyapata katika njia hii ya khair. Wala tanthani an fi'li alkhair, wala usiwache kufanya khairi kwa sababu ya mitihani unayoipata ya da'wa, usiwache kufanya khairi. Yaqulu Sheikh, lianna ba'd an-nas yuridu fi'la alkhair lakin idha wajahahu shay'un yakrahuhu qala laysa min alwajibi alayya an udkhila nafsi fi hadhihi al-umur. Asema baadhi ya watu wanataka kufanya kheri, lakini likimpata lolote jambo analolichukia anasema si wajibu kwangu kuiingiza nafsi yangu katika mambo haya. Thumma yatruku at-ta'lim in kana mualliman, anawacha kufundisha akiwa ni mwalimu.
Yatruku da'wata ila Allah, anawacha kulingania kwa Allah. Yatruku al-khataba in kana khatiba masjidin, anaacha khataba ikiwa ni khatibu wa msikiti. Yatruku imamata almasjid, anaacha uimamu wa msikiti. Yatruku al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, anaacha kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa sababu gani? Amepata maudhi, amepata mtihani. Hadha lam yasbir ala ma nalahu min al-adha, huyu hakusubiri kwa yale maudhi aliyoyapata, hakusubiri. Na analotakiwa ni kusubiri kwa maudhi anayoyapata. Hawezi akafanya dawa bila maudhi, hawezi. Hakuna dawa bila maudhi, hakuna. Hii ni sunnatullahi fi khalqi. Maadamu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala awwalu da'iya alipata maudhi katika dawa, na maduati wote watapata maudhi katika dawa. Haiwezekani, ni jambo mustahil kwamba daia hapati maudhi yoyote katika dawa, mustahil. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, wa idha kunta mukhtian alayka birruju'i ila alhaqqi was-sawab, ukiwa ni mwenye kukosea basi unawajibika kurejea kwenye haki na ilivyo sawa. Ukikosea urudi kwenye haki na sawabu. Amma in kunta ala haqqin wa lam tukhti fa'alayka bis-sabri wal-ihtisab, ama ukiwa juu ya haki na hujakosea basi ni juu yako kusubiri na kutaraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastash'ir anna hadha fi sabilillahi azza wa jalla wa annaka ma'jurun alayhi, hisi kwamba hii ni katika njia ya Allah na kwamba wewe ni mwenye kulipwa katika jambo hili. Watadhakkar ma hasala lil anbiya'i alayhim salatu wassalam min al-adha, kumbuka yaliyowapata mitume alayhim salatu wassalam katika maudhi, walipata maudhi mengi. Walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walikadhibishwa mitume wa Allah waliokuwa kabla yako, wakaudhiwa, wakasubiri maudhi hayo, hatta atahum nasruna, mpaka ikawajilia nusra yetu. Kwa hiyo hii ni sunnatullahi fi khalqihi, lazima maudhi katika dawa. يقول وتذكر ما حصل للأنبياء عليهم الصلاة والسلام من الأذى وكيف صبروا وجاهدوا في سبيل الله حتى نصرهم الله عز وجل. Kumbuka yaliyowapata mitume katika maudhi na jinsi walivyosubiri wakapigana jihadi katika njia ya Allah mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru. Qala ash-Shafi'i rahimahullah, law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi as-sura lakafatuhum. Al-Imam Shafi'i rahimahullah anasema lau Allah hakuteremsha hoja yoyote kwa viumbe vyake isipokuwa sura hii ingewatosha. Lau Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha hoja yoyote kwa viumbe vyake isipokuwa sura hii, suratul Asri, lakafatuhum, ingewatosha. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu Ash-Shafi'i huwa al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, nasabahu ila jaddihi ar-rabi' ismuhu Shafi'. Hii Ash-Shafi'i ameinasibisha kwa babu yake wanne ambaye jina lake ni Shafi', wa huwa min Quraish. Al-Imam Shafi'i min Quraish, min qabilati Quraish, min Bani al-Muttalib. Tuwfiya sanata 204 min al-hijra. Al-Imam Shafi'i amekufa mwaka 204 min al-hijra. Alizaliwa mwaka gani? Alizaliwa mwaka gani? 150 min al-hijra. Alizaliwa mwaka 150 min al-hijra, Akafa mwaka 204 min alhijra. Wa huwa ahadu al-a'immati al-arba'a, ni mmoja katika maimamu wanne. Waqala hadhihi al-maqala, ndiye aliyesema maneno haya, lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum, لأن الله بين في هذه السورة أسباب الشقاوة وأسباب السعادة. Amesema hivi kwa sababu Allah amebainisha katika sura hii sababu za uovu na sababu za wema. Fa asbabu saada an yattasifa al-insanu bihadhihi sifati al-arba, sababu za wema ni mtu kusifika kwa sifa hizi nne: al-ilm wal-amal wad-da'wa was-sabru ala al-adha fi sabili llahi ta'ala. Sifa hizi nne, ilmu na amal na da'wa na kusubiri juu ya na kusubiri maudhi katika njia ya Allah mtukufu. Faqamatil hujjatu min Allahi ala khalqihi bihadhihi sura, kwa hiyo ikasimama hoja kutokana na Allah juu ya viumbe vyake kwa sura hii. Inna Allah subhanahu yaqulu lahum inni qad bayyantu lakum asbaba as-saada fi hadhihi surati al-qasirati al-mukhtasara, mimi nimekubainishieni sababu za wema katika sura hii fupi ambayo imefupishwa. Sababu za wema ni hizi nne: alilmu walamal wad'awa wasabri ala aladha fi sabilillahi ta'ala. ثم قال الشيخ الفوزان حفظه الله: والقرآن كله والسنة هما تفاصيل لهذه المسائل الأربع. Qur'ani yote na hadithi ni tafasil, ni upambanuzi wa masala haya manne. Lakin hadhihi sura bayanat asbab as-saada mujmala, lakini sura hii imebainisha sababu za kupata wema kwa jumla. Faqamat biha alhujjatu ala alkhalqi, kwa hiyo imesimama hoja kwa viumbe kwa sura hii. Wa baqiyatu nususi alqur'ani was-sunna mufassilatun wa mubayyinatun lihadhihi almasail alarba', nususi zote zilizobakia za Qur'ani na hadithi ni zenye kubainisha na kupambanua masala haya manne. Walaysa maana kalami Shafi'i anna hadhihi surata takfi an-nas, sio maana ya maneno ya Imam Shafi'i kwamba sura hii inawatosha watu. Lau ma anzala Allahu ghairaha, lau hakuteremsha Allah isiyo sura hii kwamba ingewatosha watu, sio maana yake. Lakinaha aqamatil hujjatu alayhim, lakini sura hii hoja imesimama juu ya watu. Lianna Allah bayyana fiha asbaba as-saada wa asbaba ash-shaqawa, kwa sababu Allah amebainisha katika sura hii sababu za wema na sababu za uovu. Fala ahada yawma al-qiyama yaqul ana la a'rifu asbaba as-saada, kwa hiyo hakuna yoyote siku ya kiyama atakayesema mimi sijui sababu za kupata wema, wala a'rifu asbaba shaqawa, wala sijui sababu za uovu. Wa huwa yaqra'u hadhihi surata al-mukhtasara al-wajiza, na huku huyu anasoma sura hii fupi. Tumefahamu? وقال الإمام البخاري رحمه الله: باب العلم قبل القول والعمل. والدليل فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. الإمام البخاري رحمه الله anasema bab العلم قبل القول والعمل, ilmu kwanza kabla ya kusema na kabla ya kufanya amali, lazima ilmu kwanza, kabla hujasema maneno yoyote ya ibada, kabla hujafanya amali yoyote ya ibada, lazima uwe na ilmu. Dalili qauluhu ta'ala fa'lam, jua kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir lidhambika walilmu'minina walmu'minat, taka maghfira kwa dhambi zako na waumini wanaume na waumini wa wanawake. Fabadaa bililmi qabl Qabla alqawli wal amal, ameanza ilmu kabla ya kauli na amal, kabla ya kusema maneno yoyote na kabla ya kufanya kitendo chochote, lazima ilmu kwanza. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: البخاري هو الإمام محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم البخاري، نسبة إلى بخارى بلدة في المشرق. الإمام البخاري هي نسبة يا بخارى، mji ulioko mashariki. إمام أهل الحديث وجبل الحفظ رحمه الله. الإمام البخاري ni imamu wa ahli الحديث na ni jabal la hifdhi rahimahullah, صاحب الصحيح الذي هو أصح الكتب بعد كتاب الله، صحيح البخاري. Huu ndio sahibu as-sahih, Sahih al-Bukhari, ambacho ndio kitabu sahihi zaidi baada ya Qur'ani. Kitabu cha Allah ni kitabu hiki Sahih al-Bukhari, hadithi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qawluhu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, lianna al-amala la yanfa'u illa idha kana mabniyan ala ilmin, kwa sababu amali haifai isipokuwa ile amali imejengewa juu ya ilmu. Amma al-amalu al-mabniyu ala jahlin fa innahu la yanfa'u sahibahu, amali iliyojengewa kwa ujinga, amali hii haimfai mwenyewe. Mtu anafanya amal bijahal, amali yake haina maana yoyote, bal yakunu wabalan wa dhalalan alayhi yawm alqiyama, bali amali hii itakuwa ni balaa na ni upotevu juu yake siku ya Kiyama. Fala budda an yuqaddama taallumu alilmi qabla alamal, kwa hiyo lazima itangulizwe kujifundisha ilmu kabla ya kufanya amali. Huwezi ukasali bila kuijua sala, huwezi ukahiji bila kuijua haji. Idhan ilmu kwanza. Qawluhu wad-dalilu ay ala hadhihi tarjama, dalili ya tarjama hii, ayu tarjama? Bab alilmu qabla alqawli walamal, hii ndiyo tarjama. Kwa hiyo dalili ya tarjama hii qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum haythu bada'a bililm. Al-Imam Sheikh yaqul haythu bada'a bililm, Allah ameanza ilmu, fa'lam, Allah ameanza ilmu, fa'lam. Kwa hiyo huwezi ukafanya amal bila ya ilmu, amali hiyo itakuwa haina maana yoyote. Wa qawluhu ta'ala wastaghfir, hadha huwa al-amal, wastaghfir lidhanbik, hadha huwa al-amal, hii ndiyo amal. Fabadaa subhanahu bililmi qabla al-amal, Allah subhanahu ameanza kuamrisha ilmu kabla ya amal, lianna al-amala idha kana ala jahlin fa innahu la yanfa'u sahibahu, amali ikiwa ni kwa ujinga, amali hiyo haitamfaa mwenyewe. Fayabda'u al-insanu bililmi awalan thumma ya'malu bima alimahu, kwa hiyo mtu anaanza ilmu kwanza, kisha ndiyo anafanya na kutekeleza yale aliyoyajua. Hadha huwa al-asas, huu ndiyo msingi, ilmu ndiyo msingi. Hadha huwa al-asas, huu ndiyo msingi, yani wa ilmu kwanza. Wallahu a'lam.